Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika huduma ya Ufunuo wa Imani, na huu ni mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu katika kuijua kweli ya Kristo. Na somo letu la leo lina kichwa kinachosema Kristo aliifuta sheria. Kristo aliifuta sheria. Sheria na amri za Musa hazifanyi kazi tena au utendaji kwa yoyote aliye ndani ya Kristo Yesu. Waumini wengi bado hawajajua ukweli huu na ndio sababu hawajaweza kuishi maisha ya ushindi katika Kristo. Wakati mtu anazaliwa mara ya pili, wakati huo huo anakombolewa kutoka sheria za Musa. Kama vile nilivyosema siku zote, sheria hukupewa kamwe kuzitii na kuziishi, bali inahusisha kile ambacho Kristo angefanya kwa faida ya mwanadamu. Yesu pia anafafanua kwamba katika Mathayo 5 mstari wa 17, angalia alichosema katika andiko hilo: mimi sikuja kutangua sheria bali kuitimiza. Neno kutimiza maana yake kufanya. Yesu alikuja kutii sheria kwa ajili ya mwanadamu. Sasa mwanadamu angekuwa mnufaika wa utii wake. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5. Hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, ili kuwakomboa hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Unaona kwamba Kristo alikuja na kukomboa wanadamu kutoka katika sheria kupitia utii wake mwenyewe kwa sheria. Sasa muumini anapoanza kuishi kwa sheria tena, itakuwa ni kuingia mara mbili, kwa hiyo itasababisha kutokuwa na usawa. Kwa sababu sio utiifu na haki ya Yesu pamoja na utiifu wako mwenyewe na haki ambayo inakupa msimamo sahihi mbele za Mungu. Ni utiifu na haki ya Kristo pekee ndio humfanya mtu asimame sawa mbele za Mungu. Hivyo haki ya mwanadamu ni kwa njia ya utendaji wa imani katika Kristo Yesu na utii wake katika sheria. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 16. Ukiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, yaani sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili kuumba ndani yake mtu mmoja mpya katika hao wawili na kufanya amani, na ili kuwapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, na hivyo kuangamiza uadui. Kristo alifuta sheria iliyoandikwa dhidi ya mwanadamu ili kufanya mwanadamu kuwa thabiti na kudumu katika dhambi. Kristo aliifuta sheria na kumpa mwanadamu haki yake kwa njia ya imani, ambayo kwayo alimpatanisha mwanadamu na Mungu. Utii kwa sheria hautoi na kamwe hautampa mwanadamu Roho Mtakatifu wa Kristo. Hii ina maana kwamba sheria haiwezi kamwe kuleta haki ndani ya mwanadamu. Ukisoma Warumi sura ya 3 mstari wa 19 hadi 20 na Warumi sura ya 7 mstari wa 13, inasema kwamba kusudi la sheria ni kufanya hatia na dhambi mbele za Mungu. Ukiangalia kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 4, maandiko yanasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Hapa unaona Kristo ndiye mwisho wa sheria kwa ajili ya haki ya mtu yeyote aliyemwamini, yaani mtu katika Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo wewe ni mwenye haki. Hutarajiwi kuishika sheria tena kwa sababu Kristo ambaye sasa yu hai ndani yako amekwisha kushika sheria.
Shida ni kwamba Wakristo bado hawajaelewa kuwa maisha yao wenyewe yametengwa kutoka kwao, maisha ambayo kazi katika sasa ni Kristo Yesu. Na ikiwa Yesu tayari ametangazwa kuwa mwadilifu, ameshika sheria yote, haishiki tena. Kwa kuwa yeye ndiye aishi maisha ndani yako, wewe umeshika sheria tayari na umetangazwa kuwa mwadilifu. Wakati ule ule wa kuitwa Kristo mtu mwadilifu, hapo ndipo ulipofanywa kuwa mwadilifu. Warumi sura ya 5 mstari wa 1. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kuthibitisha, haki ya mwanadamu inasisitizwa katika imani katika ukamilifu wa Kristo. Hiyo ndiyo kazi yake iliyokamilika ya wokovu kwa kifo, kuzikwa na kufufuka kwake. Kwa kusudi hilo, mwanadamu amehesabiwa haki tu kwa imani katika Kristo na siyo sheria. Mwamini hayupo tena chini ya utumwa wa sheria.